If you come into my house and steal my jacket, don't then ask me whether I'm ready for my jacket.
Ukija katika nyumba yangu na kuiba koti langu, usiniulize kama nina uhitaji wa hilo koti, kwa maana koti ni langu na ulikuwa huna haki ya kulichukua hilo koti langu.
The jacket was mine. You had no right at all to And well, it may take a long time to go to the High Court and appeal and get all this done until I get my jacket back.
Na inawezekana kuchukua taratibu nyingi za kisheria mpaka mimi kuja kulirejesha hilo koti, lakini usiniulize kama ninalihitaji ama la.
But you had no right at all to ask me whether I was ready for my jacket. The mechanism of whether really
Na wala usijali kama litanitosha vizuri, na pengine linaweza lisinipendeze kama likupendezavyo wewe, lakini ni langu.
be as, I mean, I may not look as smart in it as you look in it, but it's mine.
Watu wake wakihutubu hapa, sisi tukwenda kuhutubu kule. Wakati tunamng'oa mkoloni katika hapa. Wenzetu wanagombana Mwarabu, sisi tunagombana Mwingereza. Ilikuwa tuungane katika East Africa. Hata ilifikia wakati sisi tuliziwia uhuru wetu kuwangoja watu wa Kenya na Uganda ili tuungane pamoja, lakini ikawa haikuwezekana.
Ni miaka 59 ya kuadhimisha uhuru wa Tanganyika. Historia ya Tanzania ina mengi inaeleza kuhusiana na wale ambao wamechangia kupatikana kwa uhuru huo. Moja kati ya makundi ambayo yanatajwa ni wanawake, wakina mama, wakitajwa kuchangia pakubwa kutafuta uhuru wa Tanganyika. Harakati ambazo zinaonekana sasa hivi hazijaanza leo, za wanawake kuwa mbele kutafuta riziki zao za kila siku, kuwa mbele kutafuta uhuru wao katika maendeleo. Harakati hizo zimeanza takriban miaka 60 iliyopita. Karibu katika makala haya, tunakurudisha zaidi ya miaka 50 iliyopita kufahamu namna ambavyo wanawake walichangia uhuru wa Tanganyika. Katika makala haya tutaangazia nafasi ya mwanamke katika harakati za kudai uhuru, ambapo kwa mujibu wa maandiko kadhaa yaliyoandikwa juu ya nafasi ya mwanamke yanaturudisha nyuma miaka takriban 65, yani katika miaka ya 1954 mara baada ya chama cha TANU kuundwa kutoka kwenye chama cha TAA. Lakini kabla ya TAA palikuwa na chama kiitwacho African Association kilichoundwa katikati mwa miaka 1920 mpaka mwaka 1930. Vyama hivi vya mwanzo kabla ya TANU viliendesha harakati zake kisiri, kwa maana kipindi hicho ilikuwa ni kosa kujihusisha na siasa, na hii ni kwa sababu wanachama wengi wa vyama hivi walikuwa ni wafanyakazi katika sekta tofauti ndani ya serikali ya kikoloni. Ilikuwa ukijulikana kuwa unajihusisha na masuala ya siasa, basi wewe kazi huna. Vyama hivi vya wafanyakazi vilikuwa na vitengo vya wanawake kutoa michango yao, na hii ni kutokana na ufinyu wa nafasi ya mwanamke katika shughuli za maendeleo kutokana na sababu za kitamaduni ama kidini. Profesa Issa Shivji ni mhadhiri mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtafiti mkongwe wa historia ya harakati za uhuru wa Tanganyika.
Lakini Tanganyika ilikuwa ni chini ya dhamana ya Uingereza. Kuendelea kutawala Tanganyika na kuandaa watu wake ili waweze hatimaye kwa uhuru chini ya uangalizi wa United Nations. Kwa hivyo pamoja na busara za Mwalimu na wenzake, hakuwa Mwalimu peke yake, walikuwepo wengine. Kwa mfano chama cha Tanganyika African Association ambayo baadaye ikawa kuwa TANU ilianzishwa na wazee wa pwani Waswahili, na hao walianza kufikiria swala la uhuru hata kabla ya Mwalimu. Lakini katika Mwalimu walimuona kwamba kijana anayefaa ambaye anaweza kuwa na mawasiliano na kupanga vizuri madai ya Tanganyika kwa serikali ya kikoloni.
Siasa za nguvu za kudai uhuru zilianza mara baada ya kuundwa kwa chama cha TANU Julai 7 mwaka 1954. Chama hichi kilitokana na mkutano mkuu wa chama cha TAA mwaka 1953, ambapo katika mengi yaliyojadiliwa ni pamoja na kugeuza kwa chama cha TAA kwenda TANU kwa Madhumuni ya kuunda chama rasmi kitakachowatayarisha Watanganyika kujitawala. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni mwanasiasa mchanga akichaguliwa kuwa rais wa kwanza wa TANU akisaidiwa na makamu wake John Rupia, huku chama kikiwa na wadhamini wengi wakiwemo watu mashuhuri kama Abdulwahid Sachs, Ali Sachs, Doza Aziz, wazee na wananchi kiujumla.
Pale mwanzoni walipoanzisha chama cha TANU, wanaume walikuwa na sita sita sana kujiunga na chama, walikuwa wanaogopa wanaweza kupoteza kazi zao wakitambulika kama ni wanachama wa TANU. Hao serikali ya kikoloni, waajiri wa kikoloni wanaweza kuwafukuza kazi.
Licha ya kuwa na chama rasmi cha kudai uhuru, lakini bado kilikuwa na wafuasi wachache, hasa wanawake.
Inasemekana mwaka wa 55 nafikiri alikuja bwana mmoja kutoka Uingereza anaitwa John H kutoka chama cha Leba. Yeye alikuwa anaunga mkono TANU na dai la uhuru. Sasa yeye alipokuwa anahudhuria mikutano ya hadhara ya chama, alikuta kwamba wale walikuwa wanahudhuria mikutano wengi wao walikuwa wanawake, katika mabuibui yao walikuwa wanawake. Lakini alipokutana na kamati kuu ya TANU hakumwona hata mwanamke mmoja. Kwa hiyo alishangaa, anasema vipi huko naona wanawake wanakuwa wengi, na katika uongozi wenu simuoni mwanamke. Je, chama chenu hakina sehemu ya wanawake? Na inasemekana kwamba viongozi wa TANU walisema tunayo. Katika katiba yao ilikuwepo, lakini bado walikuwa hawajaanzisha.
Wakaogopa kusema hakuna wanawake, wakasema tunao wanawake na tunaye mkubwa wao, tutamwita hapa atakuja. Basi akaondoka mzee Sheneda akaja nyumbani, kwa sababu mama alikuwa na kikundi cha wacheza roho mgeni. Akaona nimfuate yeye, manake kule kuna wanawake wengi, na yeye akiwa mkubwa wao pale. Akaja, shemeji, shemeji, nimekuja, kuna chama hiki kinadai uhuru. Sasa sisi hatuna wanawake na tumeambiwa chama bila wanawake hakiwezi kuwa chama. Sasa tunakutaka wewe na tumekuambia wewe ndio kiongozi wa hiki, ndio kiongozi wa wanawake. Bibi Titi akasema mimi mwanamke, sisi wanawake wa Dar es Salaam hatukai na wanaume, tunatawa, tukitembea barabarani tunatawa. Sasa leo nichukue nipeleke kwenye makundi ya wanaume, nitawezaje kuzungumza? Akambembeleza sana, akamwambia sasa tafanyaje sisi, yule mgeni amekuja na sisi tunataka tuone chama chetu kina wanawake. Akasema basi siwezi kuja peke yangu, nitamwendea dada yangu nije naye. Akamwendea Bitatu binti mzee, akaenda akamwambia, wakaenda wote. Walipofika pale akamwambia huyu ndio kiongozi wa wanawake hapa. Hapo ndio ilipoanza women's section.
Bibi Titi ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kufikiriwa na kamati kuu ya chama cha TANU kama kiongozi wa kile walichokiita kitengo cha wanawake, yani Women Section. Hapa ni kabla ya kuundwa kwa Umoja wa Wanawake Tanganyika, yani UWT. Katika mahojiano aliyofanya na Susan Geiger, mtafiti kutoka Uingereza, katika miaka ya 1980, kipindi Susan akifanya tafiti na kuandaa kitabu kinachoongelea nafasi ya mwanamke, Bibi Titi alijieleza na Susan alimnukuu.
Mimi nilizaliwa hapa Dar es Salaam mwaka 1929 na baba yangu aliitwa Muhammad bin Salim. Baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara na mama yangu Halima binti Salim alikuwa ni mkulima na mama wa nyumbani. Wazazi wangu wote wanatokea eneo moja, lakini baba yangu aliwahi kuja Dar es Salaam kabla hata ya vita ya kwanza ya dunia na kuoa.
Alipata mtoto mmoja ambaye ni kaka yangu katika mwaka 1911. Baadaye ndiyo mama yangu akaja kuolewa na baba yangu, ndipo nikazaliwa mimi. Nikiwa mdogo nilikwenda madrasa na kujifunza Quran, na baadaye nikaenda shule ya wasichana Uhuru. Tulikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza wa shule hiyo na nikasoma mpaka darasa la 4, na nilipovunja ungo nikaacha shule na kuwekwa mwali kwa mujibu wa mila zetu.
Katika umri wake wa miaka 14 akiwa mwali, aliolewa na Mzee bin Haji. Mzee Haji alipomwoa Titi, yeye alikuwa katika umri wa miaka si chini ya 40. Alikuwa fundi makanika na alifanikiwa kupata naye mtoto mmoja, Halima Mzee. Hivi sasa Bi Halima Mzee naye Mungu amemjalia kizazi kipana. Kwa sasa anaishi Kigamboni akiwa na watoto wajukuu na vitukuu.
Najua chama kimeletwa na wanawake ambao si wasomi. Hata wanaume walioleta uhuru huu si wasomi wote. Kina Baba Kabwera walikuwa kina wabeba debe au wauza debe moja. Ya debe moja zamani tulikuwa tunanunua maji kutoka kisimani kule Mchikichini, tunatamba maji debe moja au mzega mzega, wafanyi biashara. Walikuwa si wasomi. Ukiona ile sherehe anarudi Mwalimu Nyerere kutoka Yuno, walikuwa wanashangilia kwa miguu kutoka airport mpaka Magomeni, ni Baba Kabwera hao.
Lakini wanawake na wengi wao wakiwa wanawake wa nyumbani tu kabisa, hasa wanawake wa pwani, wakishawishiwa na Bibi Titi hawakusita. Wao walikuwa mstari wa mbele.
John Hatch kutoka chama cha Leba aliamini nguvu ya wanawake katika chama cha TANU, na katika mwaka 1955 pamoja na kuona kamati kuu ya chama cha TANU kukosa kitengo cha wanawake, huku chama hicho kikiwa kina wanachama wasiozidi 2000 katika jumla idadi ya makadirio ya watu zaidi ya 100,000 walikuwa wakiishi mjini Dar es Salaam. Ndipo Bibi Titi alipoamua kuungana na shoga yake Tatu binti Mzee baada ya kushawishiwa na wazee wa Dar es Salaam waliona karma yake ya uongozi katika vikundi vidogo vya sanaa alivyokuwa akiviongoza hapa Dar es Salaam, kama kile kilichoitwa Roho ni Mgeni, ambapo yeye ndiye alikuwa mwimbaji mkuu na mtunzi. Bibi Titi na wanawake wengine wengi walitumia njia tofauti kuhakikisha chama cha TANU kinaongeza idadi ya wanachama, na inakumbukwa kuwa ndani ya miezi mitatu Bibi Titi pamoja na wenzake walifanikiwa kushawishi wanachama wapya takriban 5,000.
Kwa mfano kama kuna maaskari labda wanaenda mahali au wanasiasa wanaenda mahali, kuna watu wanaotangulia ambao wanafanya utafiti, wanadadisi na nini. Kwa hiyo kazi hiyo kubwa walikuwa wanafanya wanawake, kwa sababu wakati ule ilikuwa wakati wa ukoloni. Hii TANU ilikuwa imepigwa marufuku. Kwa hiyo huwezi tu kujitokeza ukasema ukaanza kufanya mambo yako. Kwa hiyo wanawake walikuwa wanatangulia, wanawaeleza wanasiasa wale ambao walikuwa wanapita huko na huko, ambao ndio wapigania uhuru wetu, kwamba mahali fulani sasa hivi mkija hapako pazuri kwa sababu 1, 2, 3. Labda mkija mzungumzie swala hili hili hili. Lakini pia wanawake walikuwa ni wapangaji wa mikakati. Tunataka watu wajue hizi habari za uhuru, tunafanyaje? Hatuwezi kutangaza hadharani au kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo walikuwa wana vikundi mbalimbali, na vikundi maarufu ambavyo vinajulikana mpaka sasa hivi ni vya Lele Mama. Na Lele Mama ilikuwa mara nyingi ni Kiswahili. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wanawake ambao waliokuwa mijini mijini ambao ilikuwa ndio ngoma yao kubwa. Na hiyo ngoma hata wakoloni walikuwa wanaifahamu. Kwa hiyo wakisikia yani haiwasumbui.
Njia za wanawake za kufanya organization na za kuwasiliana na kupashana habari labda sisi sawa, siwe sawa sawa na za wanaume, au zinaweza zikawa sawa, lakini wao wana jumuiya yao na wanaume wana jumuiya yao. Kwa hiyo wanawake walitumia njia zao za kawaida za uani kule, walitumia njia zao za ngoma. Wengi walikuwa ni viongozi wa vikundi vya ngoma, na walitumia ngoma hizo hizo kuhamasisha wanawake na wanaume hali kadhalika. Walitumia njia za nyumba kwa nyumba, walitumia mabuibui yao, mabaibui yao kuwaficha wale ambao ni viongozi wa chama ambao wanatafutwa na wakoloni. Walitumia njia zote ambazo wanawake wamejifunza siku zote kutumia. Lakini unapokuja kwenye mawanda rasmi, hivyo vitu vinaonekana ni vya kike kike, kwa hiyo vinarudishwa nyuma.
Bibi Titi Mohamed alikuwa ni miongoni mwa wanawake wa kwanza kujiunga na TANU akiwa na Tatu binti Mzee. Kwa pamoja hawa walifanya kazi ya ziada kuwashawishi wanawake wa Dar es Salaam kujiunga na harakati za kudai uhuru. Hakika ilikuwa ni mbinu nzuri iliyotumika na chama cha TANU kuwaamini wanawake hawa, kwa maana hata wakoloni hawakuwaza kama akina mama wa kada ya chini wakikutana wanaweza panga mipango ya ukombozi. Sheikh Muhammad Said ni mwanahistoria na mchambuzi wa masuala haya. Hapa anatueleza baadhi ya wanawake wengine waliopambania harakati za uhuru.
Ilikuwa kazi kubwa sana kuwatoa kina mama Kiswahili jikoni, uwalete Mnazi Mmoja mbele ya watu, wanaimba nyimbo zile za mama, kutia hamasa ile mikutano na vile vile kupiga vile gere. Lakini hamasa ya TANU na uhuru ilikuwa kubwa sana. Ukenda Moshi miezi miwili iliyopita, siku moja kuna kijana mmoja kanaandikia barua, tuseme katika mtandao, ananiambia, wewe bwana, nimekuona umeandika habari za Bi Amina Kinabo. Nikamwambia naam. Akasema huyo mimi ni bibi yangu huyo. Akasema naam, mimi bibi yangu. Mimi nikamjibu nikamwambia, bwana, mimi natafuta picha za wanawake watatu mpaka leo sijapata, ya Bi Amina Kinabo, ya Mama Biti Maalim na ya Halima Selengia. Nazitafuta kwa sababu hawa kina mama ndio walioijenga TANU Moshi. TANU Moshi ilipata nguvu sana, si kutoka kwa wanaume, kutoka kwa wanawake. Na si nguvu tu ile ya kuleta wanachama ndani ya TANU, hapana. Wale kina mama wote walikuwa wanafanya biashara, wengi wao walikuwa wanafanya biashara. Na ukiona chama chenye wanawake wafanya biashara, huhangaiki mchango wewe.
Kuna idadi kubwa sana ya wanawake walioshiriki katika harakati za uhuru. Wanawake hao wote walitapakaa katika kando zote za Tanganyika, na kitabu cha wanawake watano kilichoandikwa na Susan Geiger kimejaribu kuelezea wanawake zaidi ya 25 walikuwa viongozi katika mikoa mbalimbali, huku wakipata mwongozo wa Malkia wa Uhuru Bibi Titi Mohamed, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kusaidia kueneza umuhimu wa uhuru wa Tanganyika. Matumizi ya muziki wa taarab na lugha ya Kiswahili yalitumiwa vyema na wanawake hawa, na ikumbukwe kuwa wanawake hao wengi walikuwa wanatokea kwenye vikundi vya ngoma, kuimba na sanaa mbalimbali. Historia inatueleza palikuwa na makundi ya mwanzo ya taarab kama Egyptian na Alwatan, makundi yalikuwa yakishindana kutunga nyimbo bora za kumwondoa mkoloni, na hapa Sheikh Mohamed Said anajaribu kutuimbia kidogo.
Mheshimiwa, twakupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Ile nyimbo ilikuwa kimliza sana mwalimu. Sisi tulipokuwa wadogo, hizi nyimbo tukizuza katika michezo tukiimba, wala tukujua kuwa zilikuwa maana yake nini. Hii nyimbo ilikuwa kianza hawa Biti Mafuta, Titi Mwami, na wao wana sauti hao. Hongera mwanangu, hongera. Wakikata wanaingia mheshimiwa. Basi ule uwanja mzima ule unasisimka ule, na mwalimu yuko pale. Sasa fikiria mwalimu, mtu mgeni kaja Dar es Salaam, hakuna mtu anamjua. Mapenzi ndio yale yanaonyeshwa na watu ambao hata kuwa na uhusiano nao. Alikuwa anajihisi vipi yeye? Alikuwa anajua hakika mimi na watu na chama ambacho kitakuja kuwa na nguvu sana.
Unapohusisha sanaa kama nyenzo ya kusherehesha na kuleta karibu watu, Basi matumizi ya lugha lazima yakuwe. Inaelezwa kuwa Bibi Titi alikuwa hasiti kuwapasha wakoloni kuondoka Tanganyika kwa Kiswahili cha kuwakera.
Maneno gani aseme ya wenyeji watu? Nyi Waingereza nyinyi, mbona mnatung'ang'ania? Nyinyi hamjui kukataliwa? Nyinyi hamna kwenu, nyinyi hamna kwenu. Watu wakutikina, ondokeni, tuacheni nchi yetu wenyewe wenyewe bwana. Hatukutakini, ondokeni. Hamjui kukataliwa nyinyi. Unaona anavyocheza na Kiswahili? Maana kukataliwa ni kwa kama vile mtu umepeleka posa ya kumtaka mchumba uoe mahali, eh? Wenyewe wamekukataa, wamekwambia huyu keshaposwa na bidamu yake. Si ndio jibu la kistaarabu hilo?
Katika miaka ya 1955 mpaka mwaka 1960 siasa za kudai uhuru zilichechemaa, wanawake wakileta hamasa kubwa katika chama na wakizidi kuondoa hofu wa Tanganyika kuchukua kadi za TANU ili kumwondoa mkoloni.
Mimi kwa kidogo nilichosoma kuhusu Bibi Titi, nitakwambia kwamba Bibi Titi mmoja alikuwa na msimamo. Pili, Bibi Titi alikuwa ni kiongozi thabiti na mwenye mvuto. Na yeye kama ulivyokwisha sema tangu awali, nadhani alivutia na kushawishi wanawake na wanaume wengi kujiunga na TANU kuliko mtu mwingine yoyote. Yeye alivutia na kushawishi kusherehesha hadhira wakati kiongozi mkuu wa chama alipokuwa, ambaye ni baba wa taifa, alipokuwa kabla hajasimama, ni lazima Bibi Titi alikuwa aanze kwanza kuongea.
Bwana Abbas Sykes ananiambia, anasema sisi tunakwenda kwenye mkutano, sema tuko chini pale. Abbas wakati kijana mdogo, anasema tuko pale, niko mimi, watu wengine na Titi na Nyerere. Basi mwalimu anakuwa hana la kusema, anamwambia Titi, hebu panda wewe bwana uzungumze. Basi anasema mwalimu alikuwa anachukua cue, yani anapata fikra kutokana na mazungumzo ya Titi.
Bibi Titi Mohamed na wanawake wengine wa kanda mbalimbali waliendelea kufanya hamasa kubwa, huku Bibi Titi akisafiri maeneo mbalimbali kwa mwongozo wa Mwalimu Nyerere kuhamasisha na kuelimisha watu kuhusu kudai uhuru wa Tanganyika. Profesa Emmanuel Mbogo ni mwandishi wa kazi za kifasihi na mtaalamu wa sanaa za maonyesho. Katika mwaka 2018 aliandika na kuchapisha tamthilia ya Bibi Titi iliyoigizwa Bagamoyo katika chuo cha sanaa, na katika tamthilia hiyo anatueleza namna Bibi Titi alivyokwenda kuhamasisha siasa Kenya katika mji wa Mombasa baada ya mwanasiasa Tom Mboya kutembelea makao makuu ya TANU mtaa wa New Street, hivi sasa Patrice Lumumba, ambapo kipindi hicho mmoja ya waasisi wa chama cha KANU alifungwa na wakoloni, hivyo chama hicho kilidhoofika kidogo.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa.
Wale wakasema kwamba huyu mama akija huku atasaidia kuhamasisha wanawake, ndio maana wakamwalika kule. Kwa hiyo ushirikiano na uhusiano kati ya Tanganyika na Kenya ni wa siku nyingi, ni wa siku nyingi, kabla ya kupigania uhuru, wakati wa kupigania uhuru na mpaka leo. Hiyo imekuwa hapo, historia hiyo inajulikana. Kwa hiyo alikwenda kule, walikuja Watanzania, Watanganyika wengine walikuwa wanakaa Mombasa kule. Walikuwa na tawi la TANU, sio kama chama, kama klabu tu, kama klabu ambao sio hairuhusiwi kufanya mambo ya kisiasa. Hawa waliwatumia, jamani, muende Tanganyika mkatuletee Bibi Titi atusaidie, azunguke, asaidie kuhamasisha watu katika kuelewa umuhimu wa kupigania uhuru, na hasa wanawake ambao wengine labda wanaogopa.
Titi alienda Mombasa kuhamasisha harakati za kudai uhuru wa Kenya, hasa wanawake kujiunga na chama cha KANU. Lakini katika tamthilia hiyo tunaona Profesa Mbogo akinukuu moja ya hotuba Bibi Titi Mohamed akiwa Dodoma.
Sisi wanawake ndio nguzo ya nchi. Tumewazaa wanaume wote hawa. Sisi wanawake ndio nguvu ya dunia. Sisi ni nani katika dunia hii? Sisi ndiyo nguzo ya dunia hii. Wanawake sharti tujifunge kibwebwe hadi tumfurumshe Mwingereza. Mungu ametupa wanawake mamlaka. Mungu ametupa uhai.
Vifua vya kuwanyonyesha na migongo na kuwabeba wana. Hivyo tusijisikie wanyonge kwa sababu ya jinsia yetu, kwa sababu ya mila zilizopitwa na wakati. Tuzikemee mila zote zinazomdhalilisha mwanamke.
Tunafahamu kuwa Tanganyika mara baada ya vita vya pili vya dunia ilikuwa chini ya udhamini wa Umoja wa Mataifa, na harakati za kudai huru zilianza kupitia wazee wa Dar es Salaam mpaka pale mwanasiasa mwenye akili ya kujiongeza na uwezo wa kuwasilisha mambo kuja Dar es Salaam, na si mwingine ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wazee wa Dar es Salaam walimwamini na kumpa kijiti awaongoze katika harakati za uhuru. Miongoni mwa kazi alizopewa ni kuwasilisha madai yao ya uhuru kwa Umoja wa Mataifa. Inaelezwa kuwa suala hili lilienda kwa michango ya wanatano, na unakumbukwa mchango wa Mtumwa Kitete, mwanamama Kimanyema, aliyetoa mchango wake kutoka kwenye akiba ya biashara yake ya uji na vitumbua aliyokuwa akifanya mtaa wa New Street, ambapo sasa ni Patrice Lumumba. Mwaka 1959 Mwalimu Nyerere alipoalikwa Marekani na rais wa kipindi hicho John Kennedy, alipata nafasi ya kufanya mahojiano juu ya harakati ya uhuru wa Tanganyika na Afrika Mashariki. Aliulizwa swali, ikiwa Tanganyika ikipata uhuru, je, itakuwa nchi ya chama kimoja ama vyama vingi?
I believe I'm a Democrat myself.
Kwanza mimi pia ni mfuasi wa demokrasia, lakini inakuwaje kwa nchi kama Tanganyika mara baada ya kupata tuwe na vyama viwili? Kwanza, kwa sasa sisi tunachukuliwa kama wapinzani. Sisi ni wapinzani kwa serikali ya mkoloni, na tumejitahidi kuunganisha watu kuwa hili swala la kudai uhuru sio la chama, ni la kitaifa, na tumewaunganisha watu sio kwa minajili ya chama bali kwa minajili ya kujenga taifa letu. Na watu hawa wengi wanakuwa na dhamira tofauti tofauti, wengi wao wa socialisti, wengine wa komunisti, wa liberali na kadhalika. Watu hawa wapo pale mpaka uhuru upatikane.
Until they've achieved their freedom.
Hatimaye usiku wa Disemba 9 mwaka 1961 Tanganyika ilitangazwa kuwa nchi huru. Inaelezwa kuwa furaha ilijaa katika nyuso za Wanatanganyika nchi nzima. Katika kitabu cha Wanawake Watano kilichoandikwa na Susan Geiger kinaeleza kuwa Susan alibahatika kufanya mahojiano na mwanamke mashuhuri, msomi na mwanatano kutoka Kilimanjaro, Lucy Lameck. Lucy Lameck ni miongoni mwa mawaziri wa kwanza wanawake katika historia mara baada ya uhuru, na kutokana na usomi wake alifanya kazi vizuri na Bibi Titi. Mfano, alikuwa mkalimani wake katika mkutano wa wanawake wa Beijing. Nukuu ya mahojiano ilikuwa hivi:
Furaha iliyokuwa katika nyuso za watu ilikuwa ni tofauti kabisa. Mimi sikulala siku nzima. Tulicheza na kuruka barabarani tulipoona bendera ya mkoloni imeshushwa chini. Sijui kama nitakuja pata furaha kama ile. Ilikuwa ni historia ya aina yake. Ungekuwepo ungenielewa. Wanawake sasa, kimbelembele wao, ndio kelele na kulia kwa machozi ya furaha.
Askari wote hawakuruhusiwa kujihusisha na siasa na vitendo vyovyote vya aina hiyo, lakini Bi Faith Mwasala, askari mstaafu wa kikosi cha pili kabla ya uhuru, anaeleza kuwa wao walikuwa wanasaidia saidia japo kisiri, maana walikuwa wanapenda harakati hizi.
Yaani kwa kweli ilikuwa furaha ya ajabu, na ulinzi ulikuwa kabisa kama mara mbili zaidi, na askari wengi walikuwa ni Waafrika, sisi wenyewe Watanganyika, kwa sababu wakoloni wenyewe ingawaje walitutawala walikuwa sio wengi kiasi vile. Kwa hiyo sisi wenyewe tulihakikisha ulinzi unakuwepo wa kutosha kumlinda huyu ambaye ndio anatakiwa kuwa rais wetu.
Ilikuwa sherehe kubwa. Sisi kwenye nyumba yetu mama na baba walikuwa TANU, tulishonewa nguo mpya. Babu yangu alikuwa ndio mwanzilishi kule kwetu pale Masasi. Hayo nakumbuka hizo shamra shamra.
Naamua kutembelea duka moja la vitabu liitwalo TPH kufahamu kama historia ya wanawake imeandikwa. Msimamizi wa duka hili alieleza kuwa imeandikwa ila ni kwa uchache. Demere Kitunga na Maria binti Shaba wanatuthibitishia kuwa vipo visa vingi vinavyoonyesha umahiri wa wanawake hata kabla ya ujio wa mkoloni, lakini hayo yote hayajaandikwa.
Majimaji tunaikumbuka na Napenda tuikumbuke kwa sababu ni harakati mojawapo ambayo ilitambuka mipaka ya makabila. Kwa hiyo ilikuwa na aina ya utaifa ndani yake. Na historia zote zilizoandikwa na nyingi ziliandikwa wakati wa ukoloni, kwa sababu ilitokea wakati wa ukoloni, ni kana kwamba ni wanaume tu walikuwepo, na wale machifu baadaye waliposhindwa vita yao na wale viongozi wao wakauawa, machifu 10 walinyongwa. Na katika machifu 10 walinyongwa wale, kulikuwa na chifu mmoja alikuwa ni mwanamke, lakini historia haikutuambia kwamba alikuwa ni mwanamke. Na ukienda kwenye Majimaji makumbusho yale, mpaka juzi juzi wanaharakati walipopaza sauti zao kuhusu hiyo historia kunyamaziwa, kulikuwa na kila chief na ameandikwa na jina lake na kabila lake na vyombo vyake vya kiutamaduni na vyombo vyake vya vita, isipokuwa mmoja tu aliandikwa kwa jina moja, Nkomalile. Hakujulikana ni mwanamke wala ni mwanaume, ni kiongozi wa wapi, kumbe alikuwa ni chifu wa Rufiji.
Kwa kabila la Wanyaturu, kwa mfano Mheshimiwa Anna Mghwira, yeye ni mtu wa kule Mnyaturu, alipata taarifa chache kuhusu Malkia Leti. Yeye ndio alipigana na Wajerumani, walikuwa wanataka kuingia kule, nadhani wanatafuta tafuta madini na nini. Kwa hiyo yeye alikuwa hakubali. Kwa hiyo walitumia nyuki tu kuwafukuza, kwa sababu kule Singida kuna milima milima na nini. Kwa hiyo njia ya kuingia ilikuwa ni moja. Kwa hiyo wakawavizia wanawake wamebeba vibuyu, wanajua si wanawake tu hao, wanaingia tu kijeshi. Walipofika mahali kimkakati kabisa, vile vibuyu wakavipasua, kupasua nyuki wakaanza kuwavamia jamaa, ikabidi wageuze tu wakakimbia na hawakurudi tena.
Kufahamu kwa nini pengine kuna vitabu vichache vinavyoeleza nafasi ya mwanamke ama hata kwa nini kuna uchache wa vitabu vya harakati za wanawake kiujumla, na kutana na mtaalamu kutoka ndaki ya insia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bi Zamda Geuza. Yeye ni mtaalamu wa stadi za mawasiliano na uchapishaji. Hapa anatueleza sababu za kuwa na uchache wa machapisho ya wanawake.
Hiyo inawezekana ikawa inasababishwa na sababu tofauti tofauti. Kwanza ukiangalia mfano wanawake wenyewe ambao wapo katika tasnia hii ya vitabu ni wachache. Mfano sasa hivi hapa tukiongelea Tanzania tunamzungumzia nani? Elish Lema, Demere, ni wachache. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu ya kwamba wao ni wachache, inawezekana kwamba sauti zao hazikuweza kufika mbali kwa sababu moja ama nyingine. Kwa sababu labda inawezekana walikuwa wakiandika, machapisho yao hayafiki mbali. Inawezekana ilikuwa inaishia mikononi mwa wahariri, mikononi mwa wachapishaji, labda kwa sababu walionekana kuwa ni wanawake na mawazo ambayo yalikuwepo kwa kipindi hicho kuhusiana na wanawake, na kwamba labda kwa sababu moja au nyingine tusichapishe hiki, ama kwa sababu ya kwamba maandishi yale wachapishaji walihisi labda hayawezi kuuza na kuleta faida kwenye kampuni, na ukizingatia kwamba kipindi cha kabla ya uhuru na baada ya uhuru, uchapishaji sana ulikuwa uko kiserikali, na baadaye hata ulipokuja kuanza kuwa binafsi na baadaye tena kurudi tena kiserikali, unaona kwamba uandishi wa vitabu wanawake hawajapewa sana hiyo hawajatokea sana kwenye huo uandishi.
Moja ya kazi za Makumbusho ya Taifa ni kuhakikisha inakusanya na kuhifadhi rekodi zote zinazoweza kuwekwa ushahidi wa historia ya Mtanzania kwa vipindi mbalimbali. Philip Maligisu ni kaimu mkurugenzi wa Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni kutoka Makumbusho ya Taifa.
Tunajitahidi sana kutunza historia ya michango ya kina mama, na ikikumbukwa tu Makumbusho ya Taifa mwaka 2014 tuliandaa maonyesho ya kutambua mchango wa mwanamke katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kutoka kizazi hicho tukaweka records, wabunge wangapi wameshaikuwa, wamekuwa asilimia ngapi, wangapi wameshika nafasi kubwa za kitaifa. Kwa hiyo sisi tumekuwa makini katika kuhakikisha kwamba tunatunza records na historia ya kumbukumbu za wanawake. Kwa hiyo Makumbusho ya Taifa iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizo taarifa Watanzania wanazipata.
Na sasa hivi tena makumbusho na nyumba ya utamaduni iko mbioni kuandaa onyesho la kutambua mchango wa mwanamke Bi Sofia Kawawa, ambao tunategemea mwezi wa 3 mwakani. Tunategemea kuandaa onyesho kubwa la Sofia Kawawa ambao historia yake inataka kusahaulika. Kwa hiyo mwezi wa 3 mwakani, siku ya wanawake duniani, tutalifanyia Songea hilo tamasha.
Chama cha TANU kina historia pana sana, historia inayotakiwa kuhadithiwa na kuandikwa kwa namna ambavyo kila Mtanzania atapata kuelewa na kufahamu tulipotoka katika medani za kisiasa kutoka kipindi cha mkoloni mpaka sasa. Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mwaka 1977 kutokana na kuungana kwa vyama viwili, TANU kutoka Tanganyika na ASP yani Afro Shirazi Party kutoka visiwani Zanzibar. Mama Kate Sylvia Kamba ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Jukumu hili ni la kila sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna maeneo yetu ya kuzungumza. Tuna halmashauri kuu ya taifa, tunaweza tukapeleka kama wazo, lakini pia mkoa unaweza ukachukua initiative kama mkoa kuandika kile wanachoweza. Kwa hiyo mikoa yote ikiandika chapter, zile chapter ukiziunganisha ndio historia. Na mikoa mingine huwezi kuandika, kwa mfano huwezi kuandika historia ya TANU bila kuitaja Tabora. Unaona, kuna mikoa fulani, sio kwamba mingine haikufanya kazi, kuna mambo yalifanyika Tabora. Kwa hiyo tunasisitiza tu kwa vyama vyote, taasisi zote, tujitahidi kuweka kumbukumbu.
Historia ni kitu kizuri kwa sababu kama hujui ulipotoka ni ngumu sana kujua unapokwenda. Kwa hiyo historia nzima ya mchakato wa uhuru wa Tanzania iandikwe upya kuonyesha mchango wa kila mtu. Kila mtu alichangia kwa namna yake. Kwa hiyo tuzidi kuandika vitabu hivyo kuelezea mchango wa wanawake katika harakati za ukombozi. Lakini pia tunafundisha mashuleni, tufundishe hizo historia.
Pamoja na kwamba tunamsherehekea Bibi Titi na mchango wake katika siasa, bado tunamsherehekea Bibi Titi kwa zile nafasi alizopewa kukaa katika vilinge vilivyoandaliwa na kukubalika kimfumo dume. Lakini je, zile taasisi ambazo ndizo alizokuwa anaziongoza, kama wanawake wafanya biashara za maandazi, kama wanawake wacheza ngoma na ngoma zao, hata hizo nyimbo zenyewe na hizo ngoma hakuna mtu amezikusanya. Kwa hiyo kuanza kuandika hadithi au historia ya Bibi Titi na wanawake watano kwa mtazamo wa namna yao ya kujua na namna yao ya kusema, lazima tuanze kusikiliza sauti zao kwa jinsi walivyozitumia.
Mpaka Tanganyika inapata uhuru, unaona kabisa picha ya kile ambacho serikali ya sasa kupitia sera zake za jinsia hupambania. Mfano swala la 50 kwa 50. Hili limeonekana kwa maana kipindi wanaume walishindwa kujihusisha na siasa, wanawake walishikilia swala hili kwa kuhamasisha watu kwa njia ambazo mkoloni alishindwa kufahamu kuwa ni harakati za kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa uhuru wetu. Makala haya imekurudisha nyuma kuona namna ambavyo wazee wetu kwa mapenzi ya kuchangia chochote kitu kufanikisha harakati hizi, wanawake kwa wanaume wa rika tofauti na viwango tofauti vya elimu na kipato walishirikiana kumuondoa mkoloni katika ardhi ya Tanganyika. Mungu awabariki wote waliopambana kupigania uhuru wa taifa hili, vizazi vyao virithi hekima na busara za mashujaa hawa. Mtayarishaji wa makala haya ni Masekepa Sangama na msimuliaji ni mimi Abdallah Kurwa.